Crown Media ni media ambayo inaonekana ni tishio kuliko media zote hapa, mara baada ya kufanya sajili kubwa kuliko sajili zote ambazo baadhi ya media ameweza kufanya kwa kuweza kumng'oa Salim Kikeke ambaye aliweza kustafu kunako BBC London na kuamua kutimkia pale Crown Media yake Alikiba, na baadhi ya watangazaji wakubwa kutokea East Africa na sehemu tofauti tofauti wakaweza kusaini pale Crown Media. Sasa hivi ninavyokuambia kwamba The Legend kutoka Clouds FM MASOUD KIPANYA pia ni miongoni mwa jina ambalo Alikiba anataka kuliweza kulishusha pale Crown Media mara baada ya kuweza kupata saini ya Mwijaku kutoka Clouds FM na DJ Diomi ambao wote hao kwa pamoja waliweza kukata kamba Clouds FM na kuweza kuhamia Crown Media. Sasa MASOUD KIPANYA ni miongoni mwa watu ambao wanahusishwa kuweza kutoa Crown Media kama nilivyokuambia, na hii yote imekuja ni mara baada ya MASOUD KIPANYA kusema kwamba anastaka kustaafu masuala ya utangazaji. Haya yote yametokea pale ambapo MASOUD KIPANYA alivyokuwa akiongea na waandishi wa habari katika hafla ambayo Masudi alikuwa akikabidhiwa balozi wa kutangaza kampuni ambayo inahusika na utengenezaji wa mabati. Alisema kwamba sasa hivi anataka kuweza kustaafu masuala media na kuweza kuhamishia nguvu zake katika kampuni yake ya utengenezaji magari. Kwa hiyo Masudi mara baada ya kutoa kauli hiyo, watu wakanoti kwamba huenda MASOUD KIPANYA amepata deal nono kutokea Crown Media. That's why akaamua yeye kusema kwamba anataka kustaafu Clouds FM na kuweza kuhamia Crown Media. Sasa tukiangalia ukubwa sasa hivi ambao Crown Media wanao, haswa kwa kupata watangazaji wakubwa ambao wana ubobezi mkubwa sana katika masuala mazima ya utangazaji. Tukimwangalia kama Salim Kikeke ni miongoni mwa watangazaji ambao wana jina kubwa duniani, sio Tanzania peke yake bali duniani. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Salim Kikeke kuweza kumwaga wino Crown Media yake Alikiba, naamini kwamba Crown Media itakuwa kubwa zaidi ya ambavyo watu wanadhania, na kuna watu walikwenda front na kusema kwamba Alikiba ni mtu ambaye hakujaribu na kushindwa. Kwa hiyo Crown Media imekuja, lakini hawadhani kwamba kama itaweza kushindana na baadhi ya media ambazo zinaonekana zina nguvu sana kuliko Crown Media ambayo bado ni changa na vipindi vyake bado havijaweza kuruka live. Lakini ukija kuangalia kina Dula Planet, kina Pablo, kina Mwijaku, watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwa mashabiki kuweza kuwashawishi kuweza kuhamia Crown, na ninavyokuambia kwa sasa hivi kwamba Crown Media inakaribia kuweza kufikia nusu ya wasikilizaji, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisikiliza Crown Media, Crown FM yake Alikiba. Of course bado vipindi havijaweza kuruka, lakini wamekuwa wakipiga music, wamekuwa wakipiga ngoma za Tanzania na mataifa mengine, kitu ambacho mashabiki wengi wanapenda sana kuweza kupata flavor kama ya music. That's why ninavyokuambia sasa hivi 92.1 Crown FM imeweza kuteka soko. Kuna watu ambao wanasema kwamba huenda hii media ya Crown si ya Alikiba, kwa sababu sajili ambazo zimekuwa zikifanyika mbona kwamba zinaonekana kwamba ni kama sajili ambazo zina ukubwa kuliko Alikiba katika masuala ya media. Watu ni masuala ambao wanajiuliza. Na baadaye Alikiba wakati ambapo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari pale Serena Hoteli juu ya kampuni yao ya Samakiba Foundation na Fei na Bui kuweza kuandaa project ya masuala ya kimichezo kwa ajili ya kuweza kuchangia baadhi ya watu ambao wasiojiweza. Alikiba alifunguka kusema kwamba kitu ambacho watu wanakizungumza yeye mwenyewe ashakiona, lakini yeye anachoangalia ni kwamba anachoamini kwamba ile media ni yake, kwa hiyo watu wakizungumza ni kawaida. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na dili ambalo amempa Mwijaku pale Crown FM, sorry, kwamba Mwijaku inasemekana kwamba analipwa milioni 20 na zawadi ya gari, kitu ambacho Alikiba alisema kwamba alikiri kwamba Mwijaku analipwa milioni 20 na ile zawadi ambayo Subaru Forester ambayo Alikiba ameweza kumpatia Mwijaku. Hakutaka kila mtu afahamu kwamba Mwijaku amepewa gari, lakini kitu ambacho Mwijaku yeye aliamua kukipeleka front na kuweza kuionyesha hiyo gari aina ya Subaru Forester. Na Mimi naamini kwamba kama Alikiba ataweza kupata saini ya MASOUD KIPANYA na kuweza kumshusha pale mjengoni Clouds Media ama Crown FM, basi naamini moja kwa moja kwamba Alikiba atakuwa ameweza kufanya sajili bora kuliko sajili zote. Kwangu mimi nasema kwamba atakuwa ameweza kupata sajili bora kuliko sajili zote, kwa sababu tunamfahamu kwamba MASOUD KIPANYA ni mtu ambaye amekuwa akitumia baadhi ya viashiria vya katuni kuweza kufikisha meseji kwa watu na watu waliweza kumjua MASOUD KIPANYA kupitia vile vikatuni ambavyo amekuwa akivitengeneza. By the way, kitu ambacho nakipenda sana kwa Masoud, ambacho nakipenda sana kutoka kwa MASOUD KIPANYA ni mtu ambaye amekuwa akitumia lugha ama akitumia baadhi ya viashiria kuweza kufikisha meseji sehemu fulani, kama kutumia vikatuni, lakini pia amekuwa kama vibwagizo, vitu kama hivyo, lakini meseji inakuwaga inafika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Alikiba kama ataweza kupata saini ya MASOUD KIPANYA pale Crown FM, naamini itakuwa ni moja kati ya sajili kubwa kuweza kufanyika katika Crown Media ama katika industry ya media kuliko mtangazaji yote ambaye sasa hivi Alikiba ameshamtangaza. Lakini Alikiba anasema kwamba bado hajaishia katika pande za usajili, bado anataka kufanya mageuzi haswa katika upande wa media, na ninavyokuambia kwamba kuna media kubwa ambazo Alikiba anakwenda kuang'oa watangazaji pale ambapo kuna media kubwa. Utaangalia wewe media gani kubwa hapa Tanzania, basi Alikiba anakwenda kuang'oa watangazaji wakubwa katika hizo media ambazo wewe unaona kwamba ni media kubwa kuliko media zote. Yes, mimi naamini kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, nguvu ya ushindani katika media itakuwa ni kubwa zaidi, na tunafurahia kwa sababu hiki ambacho kinaweza kutokea ni kuweza kuipa thamani tasnia yetu ya habari haswa katika upande wa redio na TV. Kwa maana hiyo, Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wanaungana na wasanii wengine ambao wanamiliki media zao kama Diamond ambaye anamiliki Wasafi FM, Wasafi TV, lakini pia Alikiba naye ana Clouds Media, lakini ana Crown FM. Sasa kitu ambacho kitakuwa na ushindani ni mkubwa pale ni kwamba Diamond ni moja kati ya wasanii ambaye akiona kitu ambacho kinafanyika kinataka kumshinda, basi uwaga na yeye hakae kimya, anapiga kimya na yeye anaweza kulipiza kisasi. Kwa hiyo kitu ambacho sasa hivi kinachoendelea ni kwamba hata Harmonize alisema kwamba nguvu ya muziki imeweza kupungua kiasi kwamba watu wameamua kuwekeza katika masuala ya media, na yeye ni moja kati ya wasanii ambaye anahusishwa pia kuweza kufungua media yake, kitu ambacho bado hakijaweza kutendeka, tunakisubiria. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea, tunasema kwamba Diamond pamoja na Alikiba ndio wasanii ambao wanamiliki media zao. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastory. Nilikuwa nakuletea story kuhusiana na MASOUD KIPANYA kuweza kumwaga wino kunako Clouds Media.